Asubuhi tunapofika nyumbani kwake, anatukaribisha huku akianza kazi za nyumbani kama vile kufyeka maua, kuanika kuni ambazo yeye huuza na kutengeneza matunda shambani. Mimea gani ambayo unapanda, mazao gani unapanda kwa boma ambayo yanakustahimili kuweza kulisha familia?
Baadhi ya mimea ambazo napanda ni kama vile matunda, zikiwemo paipai, zikiwemo passion fruit, zikiwemo hata njugu na mahindi. Na bila kusahau mimi ni mkuza miti, mazingira. So, ukiangalia, ukitembea katika boma hii, unaona kila mahali kuna mti. Hiyo inamaanisha mimi ni mkulima, hata mimi ni mmoja wa wakulima wa One Acre Fund. Zile miti ambazo unaona zinaitwa Corfinia, nilipewa mbegu na watu wa One Acre Fund. Na nikakaa nazo nikaziweka katika bed, na baadaye zikakua na nikapanda. Na huwa wanafuatilia sana. So katika eneo hili la Chemua, mimi ni mmoja wa wakulima wa One Acre Fund, na ninaweza kujivunia kuwa mmoja wa One Acre Fund, maana I'm one of the best yule ambaye anatunza miti.
Vilevile anatutembeza na kukagua ufugaji ambao anafanya wa ndege anaowafuga kama vile kuku na njiwa pamoja na mbwa ambayo humpa ulinzi nyumbani kwake.
Lie down. We go. Twende.
Kuna baadhi ya aina ya ndege ambao unafuga, nimeona njiwa, nimeona na kuku. Kwa nini haujatilia mkazo ufugaji wa wale kuku wa kizungu tuseme, unafuga tu kuku wa kienyeji peke yake?
Kwa hakika kuku wa kienyeji ni wazuri, na niseme wazuri kwa sababu mtoto akitumia mayai zile za kienyeji, kuna zile madini mtoto anapata katika mwili. Na mayai ya hizi zingine za broilers and whatever, ndio tunafanya kwa sababu tupate hela. Watu wanataka wanufaike kimaisha, Kibiashara.
Kibiashara.
Lakini kwa kweli katika hali ya afya ya mwanadamu, ni vizuri tutilie maanani kuku za wa kienyeji. Na pia sio wagumu kwa kufuga. They are not expensive. So I urge all our people to focus for kienyeji kuku.
Kwa hivyo basi unasema upande wa kuku wa kienyeji hawahitaji chakula, hawahitaji shughuli nyingi, pengine mazingira, mahali pa kulala, mahali pa kutagia mayai yao, pengine hawahitaji kazi nyingi aina hiyo.
Kuku wa kienyeji hawana gharama ya juu kama wale kuku wengine. Maana kuku wa kienyeji utawapa chakula, lakini tena kulingana na mazingira utaona wale kuku wanatembea na wanaweza kustahimili temperature yote ya weather. So kuku wa kienyeji ni wazuri. Na pia niko na ndege. Ndege hawa kwa kufuga sio ati kwa sababu ya kibiashara. Unafuga kwa sababu ukiangalia katika mazingira, ndege zikiwemo kanga, kuku, hiyo ni baadhi ya mali ya mtu. Na mtu hufurahi kuwa na hiyo vitu kabisa. Hapo mwanzo zilikuwa hazina soko, lakini kwa sasa utapata watu wananunua hizo ndege, alafu wewe unaona kile kitu ulikuwa unataraji hazina soko, sasa soko iko. Hakuna kitu sasa hakina soko.
Angalia, kitambo kidogo kwa mila yetu sisi ni kwamba tulikuwa tunafuga hawa ndege aina ya njiwa kama mali ya vijana kwa boma, pengine unafuga hivi kwa minajili ya watoto, familia, ama ni yako tu umejumlisha kwenye
pamoja? Kwa hakika niseme mambo na ndege. Vile ninasema hivi, kuna vijana, watoto wako katika hii boma. Na mtoto anapoanza kukua katika stages, unaona yeye pia anataka aanze ufugaji. Na mtoto kama sisi zamani, unaona mtoto anaanzia kusema ameenda kwa nyanya, amemshikia kuku. Sasa anaanza kufuatilia hiyo kuku vile, kwa sababu amefurahia kuwa pia yeye ndio mwenye hiyo kuku.
Hapo mazungumzo yetu yanaanza kwa ukulima mdogo anaofanya kwenye boma lake.
Umefuga mbwa, pengine mbwa huyu ni wa kienyeji ama ni wa kizungu, na pengine umempatia mafunzo gani mbwa huyu?
Yeah. Mbwa huyu ni wa kizungu na nimemtrain. Huyo mbwa hakika ni kama security, na tena huyo mbwa ni baadhi ya vitu ambavyo viko katika boma, lakini side ni security na tumemtrain, ndio naona wakati ukitrain ni vile hata mtoto wako unavyomtrain fanya hivi, huyo mtoto atafanya hivyo. Huyo mbwa nimemfuga kutoka tangia awe mdogo mpaka saa hii. Kwa hivyo anaelewa watu wa boma, na yeyote ukiingia mtu mgeni, hata mtu akiwa ndani ya nyumba na akiwika, unaona mtu anaangalia kwa dirisha, kwa nini mtu mgeni ameingia? Come. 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 Kuja. Ngoja. So it is one of alerting the home people that somebody who is new have arrived at the home.
Kuna wakati masaa ya kumfungulia?
Masaa ni kuanzia saa 4 kuendelea. Hapo sasa saa 4, saa 4:30 ndio anafunguliwa baada ya kukula. Mbwa huyo huwa anakula tu chakula mara kwa siku.
Hivyo ndio vile umemfunza.
Ni hivyo.
Na pengine ni kitu gani kingine ambacho unafanya kwa boma, pengine katika hali ya kujiendeleza kimapato kwa kimaisha?
Katika boma niko na zile nyumba za biashara, najaribu kujenga, naendelea kujenga ili zikimalizika, natumai hata zingine tayari watu wamo ndani. Kwa hivyo hizo ni kuona tunajaribu tutoke ndani ya umaskini. Maana hiyo nyumba ikiisha utapata somesha mtoto. Maana uko na tumaini, uko na biashara. Biashara sio tu ati ndio ufungue business. Nyumba ni pia baadhi ya biashara. Kwa hivyo tunafanya hivyo kujiendeleza maisha. Hizi nyumba za rental yenye nimejaribu kujenga ni kwa sababu tunataka at least maisha ibadilike. Wale watoto wakisoma wajue huu utakosa kitu, maana uko na kitu ambacho umeanzisha.
Siku hizi unaangalia maisha kwamba tumekuwa tunatumia gesi, jiko, makaa, pengine we na biashara ya kuni, vipi hali hii?
Katika boma hii hata sisi tumefungua store ya kuni iko, wananchi wananunua kuni hapo, na vile vile kazi inatumika, lakini zaidi kuni zinatumika haswa katika hizi vijiji zetu kwa maboma kwa sababu ya hali yetu ya kimaisha. Kwa hivyo mtu mpaka atumie kuni, lakini ninahimiza tujaribu kutafuta mbinu mbadala, maana tukikatakata miti ovyo tunaathiri mazingira yetu.
Ulianza biashara hiyo mwaka gani ya kuuza kuni?
Na nimeanza mwaka uliopita.
Mhm.
Yeah.
Sasa hiyo ni ile mojawapo tu ya biashara ambazo unajaribu kuzifanya pale kwa boma.
Yes.
Na kwa kuku ambao ulikuwa ukifuga ni wa kukula pekee ama pia kuna wale wa kuuza pamoja na njiwa?
Kuku hao kuna ile tunaita target. Nataraji ifike kiwango fulani. Zikifika kiwango fulani kama kuku 100, sasa naanza kusupply, kuchukua tenda, maana nina watu ambao wanahitaji hizo kuku. Kwa hivyo zikifika kiwango fulani nataka kuanza kurelease, kuuza. But hata saa hii nikiwa nahitaji msaada wa haraka, nauza kuku maana wananisaidia.
Kitu ambayo nilikuwa namwambia uamini tu Mungu, na akitoka shule kazi yake, hata kama chakula kitu, anajua kazi ya shamba. Anaenda kwa shamba, analima nyanya, anapanda hii sukuma, anapanda kila kitu. Mimi kwa boma yangu sikukuwa na kuombaomba ati niende nje kuombaomba mboga. Huyu kijana alikuwa ananisaidia sana, anapanda kila kitu, akawa mfugaji wa kuku na akaendelea hivyo.
Angalia tulikupata pale kazini katika mkahawa. Wewe ni mpishi. Je, kazi ile uliweza kuisomea Kama uliweza kusomea, pengine utupatie historia kidogo vile ulivyoanza kazi ya upishi na kuwa mpishi mzuri hivyo, kwani watu walikuwa wakija ni kuitisha oda, "Edu, Edu, tupatie chakula."
Maji mbili kubwa na ndogo na soda mbili kubwa.
Kazi hiyo nilipoanza ilikuwa na challenges zake. Nilipoanza ilikuwa mwaka ambayo ni wa 91. Nikianza, nilianza kidogo huku nyumbani mashinani, kwa muda wa miezi kadhaa nikaenda Nairobi. Nilipoenda Nairobi, nikafanya Intercontinental kidogo, nikaenda utalii. Kwa hivyo nilipomaliza utalii, nikarudi nyumbani. Niliporudi, sasa ni 2000.
Kidogo, wapi ambapo ulisomea hii kosi ya upishi?
Utalii. Utalii College, Nairobi. Na niliporudi sasa nikaingia katika hoteli moja ambayo ilikuwa inaitwa Fahrengold. Huo ni mwaka wa 93 ndio nikaanza. Nikafanya pale miaka 10, nikatoka. Sijawahi futwa tangia nianze kazi yangu. Mimi mwenyewe naona, acha nisonge kwingine. Nikaenda Simba Club miaka 3. Nikarudi, nikaenda Highway miaka 7. Nikarudi, nikaenda Blue Waves miaka 4. Nikarudi, nikaenda sasa ambapo niko Ndekwe kwa miaka 11 nikiwa pale.
Mafanikio ni yapi kwenye kazi hiyo?
Pale mwanzo, maana wakati huo nilikuwa kama kijana. Na unajua ukiwa kijana, lazima uwe katika hizo groups za vijana. So sikujua kazi hii ukitilia maanani unaweza enda nayo. Hadi 2002 nilipokuwa haya, ndio nikaona mimi naanza kuwa mtu mkubwa. Ni lazima niangalie ni hii kazi nitakapoanza, kuna nini nitajivunia. So nikaanza na nikajenga nyumba pale Skata.
Kwenye awamu ya pili, tutaendelea kufahamu vipi Edward Sifuna alianza kujihusisha na michezo hadi kuanzisha vilabu vingi vya soka katika kaunti ya Bungoma.
Smart FC inamaanisha nini? Yaani maji yale ambayo yalikuwa machafu, kwa kikwetu Waluhya tunasema matumbufu, yaani maji machafu. Sasa nikayafanya maji masafi, Smart FC.
Khulola kamakhuwa syenyekhana, bana bamayi inywe mala chikobole. Lakini nga mumanyile,